Mafanikio ni kitu cha maana sana ambacho ukiangalia vizuri kukifikia ni sayansi. Unaweza kuwa ukawakuta watu ambao waliofanikiwa ni wengi sana, lakini wana sheria ambazo waliziheshimu, na unaweza ukasema sawa, mimi sina haja ya kutii zile sheria ili nipate kufanikiwa. Ni kweli kwamba unaweza ukamkuta mtu akapata pesa pasipo kuzingatia zile sheria, lakini pia atazipoteza pasipo kuzingatia zile sheria. Mafanikio nayo yana siri zake kubwa ambazo lazima uzizingatie, na usipozizingatia mafanikio kuyafikia utasahau. Catherine Craig katika kitabu chake anachozungumzia kuhusu mwanaume Thomas Edison, anazungumza kuhusu mafanikio ya huyu mwanaume. Kwa hivi kabla nikwambie siri kuu nne za kufanya ukamilishe kwa haraka malengo yako, acha nizungumzie kidogo kuhusu huyu mwanaume Thomas Edison. Thomas Edison ni mwanaume aliyezaliwa katika mwaka wa 1847, lakini pia alifariki katika mwaka wa 1931 akiwa na umri wa miaka 84. Ni Mmarekani ambaye amefanya mambo makubwa sana na ni mwanaume mzuri wa kuigwa katika kitu cha mafanikio, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliofanikiwa. Ukiwa na simu yako pale, mkumbuke huyu mwanaume Thomas Edison. Ukiwa unarekodi sauti, mkumbuke Thomas Edison. Ukiwa unashuti video, mkumbuke Thomas Edison kwa kamera aliyoitengeneza, na mengine mengi, kama vile nyumbani kwako unapowasha balbu za umeme, unapoziwasha zile taa ili upate mwangaza katika chumba chako, katika sebuleni yako, katika jiko lako, mkumbuke Thomas Edison. Na mengi mengi sana aliyoyafanya katika mambo ya umeme. Alitumika sana kama mwanaume wa mafanikio ambaye ameusaidia ulimwengu wetu huu kwa siku ya leo. Unaona, leo hii tunazungumzia kuhusu gari zinazotumikisha umeme palipo pa kutumikisha mafuta. Hivyo ujue kwamba mwanaume huyu alitangulia kutengeneza zile betri ambazo zingetumika katika kile kitu. Hivi Thomas Edison mwanaume mzuri wa mafanikio ambaye ni wa kuigwa. Hatimaye siri kuu nne za kukamilisha malengo yako kwa haraka. Mafanikio ni sayansi na unahitaji kufuata kanuni zake ili upate kuyafikia. Kitu cha kwanza ambacho wale ambao wanaojifunza kuhusu mafanikio wanakubaliana, kwa mfano kama vile Maxwell, kama vile Brian Tracy ambao wameandika sana kuhusu mafanikio, wanasema siri ya kwanza ni kuanza. Umeshakuwa na malengo sawa, umeandika sehemu fulani sawa, umepanga mpango wa kukamilisha malengo yako sawa, kinachobaki ni nini? Ni kuanza. Confucius alisema ya kwamba safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Kuanza, unaweza ukawa ulianza mapema, aidha ukawa umeanza kwa kuchelewa, lakini wote mmeanza. Wakati mwingine kuna hatari za kuanza mapema na hatari za kuanza kwa kuchelewa, lakini cha msingi ni kwamba wote mmeanza. Aliyeanza mapema ameanza na aliyeanza kwa kuchelewa naye ameanza. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaomba uanze kwanza, changamoto unapambana nazo ukisha kuwa umeshafanya nini, umeshaanza. Hivyo siri kuu ya kwanza ni kuanza. Siri kuu ya pili ni kuamini katika maono yako. Kuamini katika maono yako. Unajua watu wengine hawana imani na kile wanacho na wanachokiamini, kile ambacho wanachosema kwamba hiki ndicho malengo yangu. Amini sana katika maono yako. Wakati mwingine usijiongee vibaya, jiongee kwamba ni mtu ambaye unaweza. Unajua mawazo yetu mara nyingi yanaathiri imani yetu, na imani yetu yanaweza kugeuka kile ambacho sisi tulivyo. Kwa hivyo kile unachodhamiria kwamba hiki ndicho ninachokipenda, kwa sababu unajua watu wengine wana matatizo ya kujua kile ambacho wanachokipenda, lakini wewe umeshajua kile unachokipenda, umeshaanza. Amini ya kwamba utafika mahali unapoenda. Imagine kama mtu ungeanza safari alafu baadaye ukiwa katikati ya safari useme basi mimi sitafika tena, ukakaa katikati ya njia. Hivyo basi wewe utakuwa umekuwa miongoni mwa watu walioshindwa. Lakini jipe tena moyo na nguvu sana ya kuamini ya kwamba wewe unaweza. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa mwanaume wa mafanikio katika ofisi yako, unaweza kuwa kiongozi katika serikali. Wewe utafanikiwa pale ambapo imani yako inakwambia kwamba kweli hapa mimi hiki kitu ninakiweza. Siri kuu ya tatu ambayo lazima uzingatie ni kulipia gharama ya mafanikio yako. Unajua mafanikio yana gharama yake na lazima uilipe gharama. Gharama inaweza ikawa pengine ni kuacha kazi yako. Wakati mwingine unaweza ukawa katika kazi na ukagundua hii biashara toka nilipoianza mimi sijawahi kujisikia comfortable na hii kazi. Hii nitaacha ili niendee yale yale ninayotarajia. Wako wengi walioacha sana kazi zao kwa kufuata ile sauti inayoongea ndani yao ya kwamba wewe utafanikiwa na huwezi kufanikiwa katika sehemu hii. Kwa hivyo Lipa ile gharama. Inaweza ikawa ni kuacha mwanamke, inaweza ikawa ni kuacha mume, inaweza ikawa ni kuacha watoto, kazi au tabia fulani ambayo unaipenda sana. Kwa hivyo uwe tayari kulipia gharama ya mafanikio yako, na gharama hiyo unapokuwa umeilipia ni siri kubwa itakayokufanya kwamba upate kufanikiwa. Kuna sehemu ambazo ukiwa lazima hutafanikiwa, na kuna watu ambao ukiwa nao lazima hautafanikiwa, kwa sababu wao pengine watakuwa ni kivunja moyo kwako, na lazima watu kama na wale upate kuwaepuka, na hiyo ni gharama, kwa sababu kumpoteza rafiki tena usichezee. Kitu cha nne na ambacho ni cha mwisho, lazima ukizingatie siri hii ya nne, ni kwamba lazima ukubali kuwa mwanafunzi wa siku zote. Mwanafunzi wa siku zote ni siri kubwa ambayo wameitumia watu waliofanikiwa. Na ukiangalia sana watu waliofanikiwa ni watu wanaosoma vitabu sana, kwa sababu wanajifunza kila siku. University kuu ya Harvard imeonyesha ya kwamba mtu ukikamata masaa 2 kila siku ili upate kuongeza skills kila siku, unaongeza uwezo fulani ambao ulikuwa hauna nao jana, leo ukauongeza kwa kutumia yale masaa 2 kwa kujifunza, utakuwa ni mtu ambaye utafanikiwa zaidi ya mara 3 kuliko wale watu ambao hawajaongeza nguvu yoyote au hawajachukua hata lisali moja kwa ajili ya kujifunza kila siku. Kwa hivyo zingatia ya kwamba ukiwa mwanafunzi wa kila siku, hiki kitu kinaweza kikakusaidia. Na hapa tutakubaliana ya kwamba unaweza ukamkutana mtu ambaye alipata tu graduate, lakini kuna mwingine ambaye anaitwa doctor katika nyanja fulani, ila unamkutana yule aliyepata graduate anasoma sana vitabu mpaka utazani kwamba naye alipata kile cheti cha udaktari, lakini utagundua ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa siku zote. Usirizike na elimu uliyo nayo, usirizike na kile ambacho umeshakijua, na hii itakuwa siri kubwa itakayokupeleka kwenye mafanikio yako. Jifunze kila siku ili upate kuwa mwanaume wa mafanikio. Sijui ni siri gani kuu ambayo ungependa uifanyie kazi ili upate kufikia mafanikio yako. Nitafurahi sana kukusoma katika comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.